Kwa kweli tumukushangaa kwa kweli ichombo iki tukati yeru kendege dikopita maana tukaitoka tulero tukaituiwone, lakini tumuona tumukulonga kwamba fyombo fyefye mtututanga kwa kweli tunashukuru kwa kweli yutuleti chombo iki veve wanda yuvawi baba vetu.
Waandishi wa habari, karibuni katika ukumbi wetu wa Shaban Hamisi Mloo ambapo Chama cha Wananchi CUF leo kinazungumza nanyi kuhusiana. Mheshimiwa Rais kama juzi wiki moja iliyopita ametoa matamko la kusamehe waliokuwa na makesi ya uhujumu uchumi na akatoa maelekezo walipe yale madeni ama zile hasara ambazo walizipatia nchi yetu. Hii ni busara, sio jambo la kisheria, kwa sababu unapokuwa ushawatuhumu na ukawapeleka mahakamani, unaiacha mahakama ifanye maamuzi kwa mujibu wa sheria. Sasa inapoingia busara kama iliyotumika juzi, bila shaka lengo lake ni kuwaunganisha Watanzania, na amejenga hoja tu kwamba msamaha huu unapotoa utekelezwe haraka kwa kufuata utaratibu ule ule wa kimahakama, kwa sababu hawa watu wana shughuli zao zimesimama, wana biashara zao, wana nini. Nilivyomuona alipokuwa akizungumza, maana yake nini? Maana yake ametumia busara katika kutatua tatizo tulilonalo. Busara hii inahitajika sana ili kujenga taifa lenye upendo, lenye umoja. Busara hii isiishie tu kwa wahujumu uchumi. Huko magerezani kuna watu wamesingiziwa kubaka, kulawiti, wako humo, lakini sheria imewafanya waendelee kuwepo humo. Sasa baada ya yote haya, sisi vyama vya upinzani na serikali, wajibu wetu ni nini? Wajibu wetu ni kuijenga Tanzania yenye neema, haki sawa na furaha kwa Watanzania wote. Tanzania ya wote, sio Tanzania ya mtu mmoja, ili tuwe na ustawi wa kijamii chini ya demokrasia iliyo huru na iliyo wazi.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mpwapwa oye!